Simame, jiweke mbele ya Mungu. Turagushima Mwami, turakengurutse mw'uyu mwanya mwiza udushikanyemwo.
Bwana, tunasema asante kwa wema wako. Uko Mungu zaidi yako hakuna Mungu mwingine.
Wabanye natwe Mwami kuva mu gitondo, uratuzigama, uzigama bose abari ngaha bakoraniye ngaha.
Uko Alfa tena uko Omega, uko mwanzo tena uko mwisho. Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, Mungu wetu tunayekuita Mungu, sifa zote zirudie kwako na utukufu ukurudie, kwa maana ni wewe Mungu unastahili sifa na heshima pekee.
Ndazi si uko twari beza dusumbya abatakaje ubugingo bwabo k'uyu munsi, ariko Mwami ni kubw'urukundo rwawe n'imbabazi Mwami watwemereye k'uyu munsi. Ntuhabwe icubahiro, uri Imana nziza, uri Imana ikomeye, uri Imana ihambaye, uri Imana yo kwizera ibihe byose.
Asante tena kwa asubuhi, asante kwa usiku ulio maisha wewe kutuona mkono wako, uwepo wako maisha Bwana, maana tunapokufa sio kawaida ya Mungu, bali ni kutenda vile Bwana tunajitambulisha Bwana.
Nonaha akanya Mwami dukoraniye ngaha, imiryango itandukanye, abana ndetse Mwami n'abamama n'abapapa, twese dukoraniye ngaha kugira ngo Mwami twumve ijambo ryawe, kugira ngo Mwami twiyibutse ibyawe Yesu Kristo.
Tunasema upewe sifa tunasema
None aka kanya Mwami turaguhamagaye, turakuraritse mw'iki kibanza Yesu Kristo.
umetuwezesha tena kuwa machoni pako katika asubuhi ya leo.
Wongere Mwami uturinde Yesu Kristo, wongere udukikuze n'amaraso yawe, wongere udukikuze n'abamarayika bawe barinzi baturinda hose Mwami tuzoba turi.
Bwana, tunasema asante. Tunakuomba Mungu ujidhihirishe, tunakuomba Mungu ujitukuze, tunakuomba Mungu ujifunue tena kwetu mnamo siku hii, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Ijambo ryawe Mwami urazi Mwami ko twama turyumva ibihe byose, ariko uko turyumva Mwami si uko twese turifata.
Maana imeandikwa ya kwamba watu wawili ama watatu wanapokusanyika kwa ajili ya jina lako Bwana, utakuwa pamoja nao.
Turasabye uduha amatwi yo kumva Mwami n'imitima yo kwakira mu izina rya Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu tunahitaji presence yako, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji uweza wako kutoka mbingu, tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu zitawale tena kutuongoza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Turasabye ubwiza bwawe Mwami buturongore mu bavugabutumwa Mwami n'abahagaritse ibishengero bose Mwami bakoreshwe nawe nk'uko ugomba. Urakoze Mwami muri byose, reka tubisabe tubyizeye ko Mwami ubidukorera neza. Ni mu izina rya Yesu Kristo tubisabye, amen.
Asante tena sawa sawa.
Ndiyo, tutaanza na wimbo wa kutuweka kwenye msalaba. Hapo ndo tutaenda kuomba msamaha kwa mambo yote tunahisi kama tumefanya mabaya mbele za Mungu. Na jinsi Biblia inavyoongea, mtu aweza kashinda bila kumkosea Mwenyezi Mungu. Na ndio maana tunachukua muda huu wa kujiweka mbele ya Mungu. Tutakapoimba, tutakapomaliza kuimba, tutasoma na verse ya kitabu ya Biblia, alafu baadaye tutaenda kupaza sauti na kumwomba Mungu huruma. Namba ya Kiswahili 110 kwa Kiswahili cha Kongo. Wenyewe wana
Mwamba uliopasuka, ndani yako nijifiche, maji yale, damu ile itokayo mbavu zako, iwe dawa ya kuponya roho yangu na ubaya, iwe dawa ya kuponya roho yangu na ubaya, kazi za mikono yangu haziwezi kukomboa, hata ningelia sana na kutenda kazi nyingi, singeweza kuokoka. Peke peke yako Mwokozi, singeweza kuokoka. Peke peke yako Mwokozi, ndani yangu sina kitu, na ushika msalaba, uchi mimi univike, sina nguvu nichukue, mchafu unioshe. Wewe Mwokozi wangu, ni mchafu unioshe, Hata ningetoa roho, hata saa ya kuitwa mbele ya mfalme wangu, mwamba uliopasuka,
hata ya kuitwa mbele mwamba nijifiche ndani yako, mwamba uliopasuka, nijifiche ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Twende kusoma kitabu cha Zaburi 13 mstari wa kwanza hadi mstari wa tatu. Ni mistari mitatu. Na hapo ndio tukimaliza tutaenda kujiombea msamaha mbele za Mungu. E Bwana, hata lini utanisahau hata milele? Hata lini utanificha uso wako? Hata lini nifanye mashauri nafsini mwangu nikihuzunika moyoni mchana kutwa? Hata lini adui yangu atukuke juu yangu? Tatu. E Bwana Mungu wangu, uangalie uniitike, uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti. Tuombe. Urakoze Yesu, urakoze Mwami, urakoze Papa. Reka twongere tuze imbere yawe, twongeye Mwami kwiyereka imbere yawe. Ubugingo bwacu urabuzi, urabutahura, urazi Mwami uko tugenda, urazi Mwami indwi yose uko twifashe imbere yawe. Ndazi amatwi yacu yumva byinshi, iminwa yacu ivuga byinshi, Mwami ushobora byose, imitima yacu yifuza byinshi, ndetse n'ibindi bindi byinshi. Turagusabye rero aka kanya wongere uduharire Yesu Kristo, wongere utugirire ikigongwe Mwami uhoraho, wongere Mwami udusuke kw'amaraso yawe, uduhindura abasha imbere yawe, kuko Mwami turi abanyabyaha, turi imbere zawe Mwami twikengera, kuko ataco dufise Mwami twokubwira, kuko ataco dufise twobwira ishengero. None Mwami aka kanya ndakwinginze Mwami umparire, ndakwinginze ungirire ikigongwe, ndakwinginze ungirire ishengero ryose ikigongwe, kuko nabo nyene Mwami ntabwo barabera imbere yawe. Tugirire ikigongwe Yesu Kristo, kugira ngo Mwami amajambo Mwami tuza kuvugira imbere yawe aze gushika mu bwami bwawe Yesu Kristo, kuko Mwami umunyavyaha ntaco afise imbere yawe. Amajambo yose avuga Mwami ntashika mu bwami bwawe. Arico gituma Mwami twisuzuguye imbere yawe, kuko Mwami turi abanyavyaha, kuko Mwami dukora byinshi bitakubereye, kuko Mwami imitima yacu yipfuza byinshi bitakubereye. Turasabye Mwami uduharire, turasabye Mwami utugirire ikigongwe kuri uyu munsi w'Imana Mwami dukoraniye ngaha kugira ngo twumve ijambo ryawe, abandi Mwami bavuga ubutumwa bwawe. None turasabye uduharire, tugirire ikigongwe Mwami, mwaba bose bakoraniye ngaha, abana ku bakuru Yesu Kristo, Mwami tuje imbere yawe Yesu Kristo, Mwami dusaba utugirire ikigongwe, twoze Mwami n'amaraso yawe, ducishe muri rya riba ryawe Mwami, rimwe rikura kw'ibyaha Yesu Kristo. Igihe wabambwa Mwami ukava amaraso n'amazi, warambwa Mwami kugira ngo Mwami ducungure. Mwami aya maraso araducungura, adushira Mwami kwidegemvya. None aka kanya Mwami ongera uduharire Yesu, ongera utugirire ikigongwe, kugira ngo byose dukora ngaha byemegwe nawe. Urakoze kuri kumwe natwe, urakoze kuri kumwe n'abana, urakoze kuri kumwe n'abapapa n'abamama. Twese Mwami twizere ko ugiye kutugirira neza, kandi serivisi yacu yose iza kugenda nk'uko ugomba. Urakoze Mwami muri byose, turabyizeye kuri kumwe natwe. Ni mu izina rya Yesu Kristo tubisabye, amen, amen, amen. Tukae chini.
Acha tualike waimbaji wa nyimbo za wokovu waje watupe nyimbo. Serikali leo sasa tumtumikie Mungu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Walio na vitabu vya Kiswahili 149, na baadaye tutaimba 124. Uzima ninao moyoni daima, uzima ni Yesu Mwokozi aliyeingia
Rohoni hakika akanitilia
nashiba
nashiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni ulimwa, napata kukaa nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi.
Baraka zilizo katika wokovu nilizozipata kwa nilipoungama makosa na dhambi kwa Yesu Mwokozi wao. Nashiba, nashiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni ulipo, napata kukaa nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi, Mwokozi aliniokoa porini na kuzwa shambani mwa Mungu. Na sasa kwa kuwa najua la mbingu ninamzalia nashiba, nashiba rohoni
Kwa raha ya Mungu, moto wa mbinguni ulimo na
Nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi.
Naona maisha ni yenye maana, ni kumtumikia Mwokozi. Kuishi ni Kristo na kufa faida
kwa kila Mkristo wa kweli.
Na moto wa mbinguni ulimo.
Naona pendo kubwa mno natoka kwa Mwokozi wangu, nipeleka na maji mengi yatembeayo baharini, lanitolea tumaini ya kwamba nitatiwa nguvu na hodari tena kwa pendo kubwa la Mwokozi. Haleluya, ni pendo kubwa linalotoka moyo wangu. E Mungu wangu, nakuomba nijaze pendo lako tele, na pendo hilo kubwa mno huyaondoa majivuno na kunifunza haki kweli, uongo wote ni ubure, unituliza moyo wangu, huruma nayo unitia, na sote tuwe na umoja katika pendo la Mwokozi. Haleluya, ni pendo kubwa linalotoka moyo wangu. E Mungu wangu, nakuomba nijaze pendo lako tele, nijaze pendo hilo kubwa, nilithibitishe siku zote. Rohoni niwe na juhudi, nitumikie Bwana Yesu. Hazina yako nipeleke kwa watu waliopotea, wafahamishwe pendo kubwa ulilo
Tunashukuru kwa waimbaji. Tunaenda kwa muda wa kupokea wageni. Huu ni muda mzuri wa kupokea wageni. Acha tumwalike mchungaji Innocent aje atupokelee wageni. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Furaha iko. Tunafika tena muda mzuri, muda wa kupokea wageni. Na huwa mara mingi sisi tunasema mgeni ni yule ambaye ni mara yake ya kwanza kukusanyika pamoja nasi. Kwa hiyo kama ni safari yako ya kwanza kukusanyika pamoja nasi, tutakuomba kwa heshima zako usimame ili tuweze kukaribisha kama kanisa la Bwana. Tunakuwa tunahitaji tu jina. Naona hayo makofi hayajatosha. Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni kanisa linalopenda wageni sana. Kwa hiyo tukiona mgeni lazima tuoneshe furaha. Amen. Tutaomba basi mzee wetu kwa heshima zake atutambia jina na mahala anatoka na huduma ambayo anaifanya ndani ya kazi ya Mungu, na kama iko single ama kama ana mke, yote atatueleza ili tuweze kufahamiana vizuri. Amen. Tunamkaribisha.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa jina naitwa Jean-Claude Muderwa. Niko baba wa watoto 7. Ila mke wangu hakuja pamoja na mie na ameshaanza kazi. Na siko nyingi humu, ningali mpya. Ningali mpya. Niko na miezi 2. Nilikuja tu na watoto wangu wawili wa mwisho, ndio hapa. Wanaweza shimama, shimama ndio.
Amen. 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 Amen.
Ndio hapa. Huyu ni wa tatu mwisho na ule ni wa pili mwisho na kangine kadogo.
Amen.
Na kwa kuongeza, mimi sijawahi kuwa mgeni mnyumba ya Mungu. Siko mgeni sababu niko nyumbani.
Amen.
Hapa ndio kwetu. Ni kwa kazi ya Mungu. Niko Mkristo sawe.
Amen.
Niko Mkristo sawe.
Amen.
Nampenda Mungu.
Amen.
Asante.
Sisi sote ni Wakristo, lakini pia tuna kazi tunaoifanya ndani ya nyumba ya Mungu.
Kazi yangu kanisani ni ya kuwapanguzia viti na kuwasukula miguu. Ndio kazi. Napanguza viti na kusukula miguu ya watoto ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ni kazi nzuri sana, tena ni ya thamani sana. Haleluya. Ukipata tu neema ya kupewa hiyo karama, basi utakuwa umefanikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa makofi ya ajabu tumkaribishe tena mtumishi wa Mungu. Amen. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe.
Nimesahau jambo moja, amesema yeye si mgeni katika nyumba ya Bwana. Hilo ni jambo kubwa sana. Haleluya. Kila mahali tunafika wakitia jina la Yesu, sisi tunakuwa ni wenyeji tayari. Maana tumeitwa katika mwili mmoja, sote ni mwili mmoja. Haleluya. Kwa hiyo mahali kwa tunafika wakiabudu kwa haki na kweli, wewe ni mmoja wao. Mtumishi wa Mungu amenijenga sana kwa jambo lile. Haleluya. Na mengine mengi tena tukifahamiana tu polepole, ninaamini hiyo. Mungu ambariki sana mtumishi wa Mungu.
Ndio, tunashukuru pastor wetu, na acha tuendelee na programu yetu ya leo. Ndio, acha tushukuru mgeni wetu. Ni mtu mwenye anajiweka chini sana, na kujiweka chini kwa Mkristo ndio jambo la maana. Nyimbo za kusifu na kuabudu, na tunaalika waimbishaji wafike mbele, na sisi wote tupate kuimba kumwimbia Mungu wetu. Kuna wengine kwa sasa hivi hawana muda wa kuimba, ila sisi tumebahatika kupata muda wa kumwombea, muomba Mungu na kumwimbia. Lazima tufanye hiyo kazi, au sio? Kwa hiyo tushimame, tushimame. Na mwenye anahitaji kuja kuimba nao wa mbele, tunamwalika aje mbele. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Tunakuwaka sana na udhaifu ya kukua baridi wakati tunajikuta tuko wachache. Haleluya. Mungu anasema mkikuwa wawili au watatu tu, yeye yuko katikati yenu. Kwa hiyo mkuje tumwabudu Mungu. Wenye vyombo watupigie vyombo vizuri, wenye kutuongoza watuongoze vizuri mnyimbo, sifa zimurudilie Mungu. Haleluya.
Amena.
Bwana asifiwe.
Amena.
Ndio, na kingine tutaenda kuomba leo itakuwa ni mtu mmoja na ataombea kutokana na wasafiri, aombea wasafiri wote, na ataombea na hitaji la kanisa la kupata kanisa. Kwa hiyo tutamteua Mapendo ndo atashika nafasi hiyo, na sisi wote tutasaidizana kwa maombi. Karibu.
Maisha yangu yote ninampa Bwana, nisiaibike milele. Amen.
Maisha yangu yote ninampa Bwana, isiaibike milele. Amen.
Maisha yangu yote ninampa Bwana, nisiaibike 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 milele. Amen.
Milele, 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 milele.
Haleluya, amen.
Niki wayihaye iyo mana yawe mbega niki wayikoreye iyo mana yawe? Niki wayihaye iyo mana yawe mbega niki wayikoreye iyo mana yawe?
Tunakwenda kuabudu Mungu. Mungu yuko hapa. Ukimuita yuko tayari kukuitika, maana yeye anategemea kwako. Jinsi tutakavyojifungua ndivyo Bwana atakavyofanya kazi yake. Amen, amen. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu. Wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu. Wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu. Wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu,
Wastahili heshima.
Zote. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Ukisema ndio,
Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna.
Ukisema ndio,
Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna.
Ukisema ndio,
Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna.
Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
Wa kuabudiwa,
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu.
Nitaingia lango lako na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu.
Nitasema, sema, sema,
Nitasema njema Bwana ameifanya, nitafurahi nikifika mbinguni, nitaingia,
nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema,
Nitasema ni siku
njema Bwana ameifanya, nitafurahi nikifika mbinguni.
Nitaingia,
Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu.
Shangwe kubwa.
Nitasema siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi nikifika mbinguni.
Oh, nitaingia,
Nitaingia lango lake.
Na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema njema Bwana ameifanya, nitafurahi nikifika mbinguni.
Ndio Bwana, tutaingia langoni pako kwa shangwe kubwa, maana ni mahali ambapo watakatifu wameandaliwa, wale ambao walishinda dhiki ya dunia hii, wale ambao walivumilia, wale ambao Bwana walistahimili mateso, Bwana watapata nafasi ya kuingia lango lako, ndipo watashangilia, ndipo watakusifu, ndipo watakuimbia usiku na mchana, maana hakutakuwepo tena huzuni, hakutakuwepo mahangaiko, hakutakuwepo tena Bwana vikwazo, kutakuwa ni furaha, kutakuwa ni amani, kutakuwa ni kushangilia, kutakuwa ni kusifu. Maana watakatifu walioshinda dhiki watasimama mbele yako wakisema, Hosana, Hosana, barikiwa wewe Bwana wa majeshi. Oh, haleluya! Bwana, tutaingia kwenye lile lango ambalo limeandaliwa watakatifu. Haleluya! Asante Bwana, maana hiyo ni ahadi ambayo umeitoa kwa walio wako Bwana, katika jina la Yesu. Hata tena kushinda dhiki ya dunia, ili Bwana tufikie matarajio hayo, ili pamoja na watakatifu, pamoja na wale waliotutangulia, Bwana tuweze kuona uso wako, tuweze Bwana kushangilia pamoja na wengine. Bwana, tunasema asante, tunainua utukufu wako Bwana, tunashangilia uwepo na nguvu zako Bwana juu yetu, tunainua matendo yako makubwa tena ya ajabu juu ya maisha yetu. Bwana, umeyatenda mengi, umetulinda na mengi, umetushindia na mengi, umetupigania na mengi. Bwana, acha tusifu jina lako, acha tukuinue Mfalme. Hakuna mwingine Bwana ambaye tunaweza kutukuza, hakuna mwingine Bwana ambaye tunaweza kukimbilia isipokuwa wewe uliyeumba mbingu na nchi. Ni wewe tu mfalme wetu, ni wewe tu Bwana wetu, ni wewe tu uzima wetu. Bwana, tunakuhitaji ndani ya maisha yetu. Yesu, tuonekanie Bwana, onekana faraja ya mioyo yetu, matumaini yetu Bwana, uzima wetu Jehova, onekana kwa walio wako. Yesu Kristo wa Nazareti, maana peke yetu hatutaweza, tunahitaji msaada wako Bwana, tutie nguvu, maana safari ni ndefu tena ni ngumu, tunajikaza, tunakushinda Bwana, twakuhitaji ndani ya maisha yetu. Yesu, tuonekanie Bwana, utuinue. Tunaomba bubujiko la wito wako, bubujiko la wito wako, bubujiko la wito wako, onekana kwetu Bwana. O Kristo Mtakatifu, leta kiu mpya ndani yetu Bwana, tutie nguvu, tukuitapo Mungu wetu, uwepo wako ukiwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana wa mafalme, asante Mfalme wa falme, asante muweza wa yote, asante wewe uliye mwanzo na mwisho. Ni nani aliye kama na wewe Jehova? Hakukuwepo na hatakuwepo. Wewe ni yote ndani ya yote Bwana, wewe ni mwanzo tena na mwisho. Ndio sababu Daudi akasema, wewe ni ya alishindwa kutafakari ukuu wako, alishindwa kutafakari wema wako, alishindwa kutafakari jinsi ulivyo. Bwana akasema wewe ni ya Baba wa mbinguni, tunasema asante Baba yetu, tunainua utukufu wako Bwana, tunashangilia upendo wako wa ajabu. Utukuzwe Mungu wa milele, maana sifa zina wewe Mungu peke yako. Asante kwa kuwa wewe ni mwamba na salama yetu Bwana, mahali pa makimbilio yetu ni wewe Jehova, hatuna mahali pengine Bwana isipokuwa wewe peke yako tu ndio uwezaye Bwana kutuponya. Wewe peke yako Bwana ndio uwezaye kutupa ushindi. Wewe peke yako Jehova ndio uwezaye Bwana kutuinua.
Aho baca hose, uburongozi bukuru Mwami ushobora byose, babiyoborere bana nabo Mwami mu ngendo zabo, ubakikuze n'amaraso yawe, ubane nabo Mwami aho baca hose, nubwo Satani yimba Mwami ubikikuze n'amaraso yawe, Mwami, bakikuje n'urukiza rwawe.
N'abawe mu bikorwa bagiye gukora, wongere ubakoreshe mu kugomba, wongere ubabe hafi Yesu Kristo. Mana yo mu ijuru, uzoba ukoze Mana, aho Mwami baza gutahira, Mana ubane nabo mu rugendo, ubarinde n'amasanganya, ubarinde mu mayira, ubarinde abagenda baraca hose, ubabere dereva na shoferi, uzoba ukoze Mwami.
Haleluya,
Urakoze Yesu Kristo. Ndetse ni benshi bafashe ingendo, wongere ubabe hafi Yesu Kristo. Urakoze Mwami, rushiriza ubana natwe rero Mwami wo mu ijuru. Porogaramu yose tuyishyize mu maboko yawe, amasaha yose tuzakumara imbere zawe, ubane natwe Yesu. Urakoze byose kubyumvise kandi kugiye kubikora. Ni mu izina rya Yesu Kristo tubisabye byose twizeye, amen.
amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunasamehe wanaotukosea, na usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu